Wapenzi, ninamshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema hapa Betheli ya kuzijua siri nyingi za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu andika somo linalosema muamini Mungu, badili mtazamo wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja tu rohoni ameanza kuelewa. Au unaweza hata ukiandika kinyume chake, badili mtazamo wako, muamini Mungu. Vyote vyote sawa tu.
Amen.
Badili mtazamo wako, muamini Mungu, au muamini Mungu, badili mtazamo wako.
Amen.
Believe God and change your perspective. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Badili mtazamo wako, muamini Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo leo Mungu ametupa somo hili jipya, na sijui kuna nani Mungu anataka kumsaidia, ila mimi amenisaidia kwenye somo hili. Ninaamini na wewe atakusaidia kwa jina la Yesu. Change your perspective. Badili mtizamo wako, muamini Mungu.
Amen.
Jamani, haleluya, watakatifu wa Bwana. Mara nyingi mitizamo ya watu huwa inachangia sana viwango vya imani ya mtu.
Amen.
Tuko pamoja wapenzi? Jamani, tuko pamoja? Mitizamo ya watu, perspectives, huwa inachangia sana namna fulani mtu kujenga imani kwenye kitu ambacho na mtizamo nacho fulani. Amekitizamaje? Mtizamo wa mtu. Na mara nyingi kama sio mara zote, mtizamo wa mtu unaathiriwa sana na mahali alipo au mazingira aliyopo au position aliyopo. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu, eh? Kwa hiyo kwa lugha nyingine tukitafuta ninyi watu sababu mnaita tautology, tukitafuta tautology, mazingira ya mtu yanaweza kaathiri kiwango cha imani yake. Basi. Kwa sababu mazingira yanaathiri mtizamo wa mtu. Alafu mtizamo unapelekea kwenye athari kwenye imani ya mtu. Simeshanielewa kanisa la Bwana? Mara nyingi the position you are always affect whether negative or positive. Inaathiri whether kwenye uchanya au kwenye unegative. Your perspective, mtizamo wako. Na huo mtizamo wako mara nyingi unaweza ukaathiri imani yako. Tumeelewana sasa, watakatifu wa Bwana? Kwa hiyo uwe makini sana na mazingira na mahali na namna na watu na hivi na kile ulipo. The way unavyoishi hapo, unaishi ukoje? Unatizamaje? Una mtizamo gani? Sababu ukifanya mchezo itaathiri imani yako. Ngapi tunaanza kwenda pamoja? Let me give you this very simple example so that you can understand. Ngoja nikupe mfano mzuri sana. Kwa mfano mazingira sasa hivi tulionayo. Indicator moja tu ya uchumi imetikisika kwenye nishati mafuta, si ndio? Lakini uchumi mzima umetikisika. Kwa mazingira tulionayo, maisha yamepanda. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Kwani si ni kweli yamepanda? Nauli sasa hivi mia ngapi? Ndio watakatifu wa Bwana. Jamani, si ndio? Lita shilingi ngapi? Sijui nini shilingi ngapi? Nyanya ulizoea kisado shilingi ngapi sasa hivi? Hayo ndio mazingira tulionayo. Mtizamo wako juu ya mazingira ni nini? Tumekwisha.
Kinyakyusa mnasemaje? Tumekwisha, tumalike. Lakini kuna mwingine ndani ya mtizamo huu yeye amejikita kwenye 10 na ngapi? 38. Mwenye 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? It's just perspective, ni mtizamo tu. Sasa angalia hivi, ile jamaa lililojikita kwenye 10:38 Waebrania, huu mtikisiko wote, yani kama kwake unapita pembeni pembeni, haina shida. Yani hata kama anakunywa chai na muhogo kutwa nzima, lenyewe haina shida, limesimamia tu kwenye 10:38.
Amina.
Jamani, tunaelewa na watakatifu wa Bwana. Lakini kuna mwingine imani imemwisha, kinywa ukimgusa kinywa chake, yani wewe acha tu, yani homuzi homuzi usiseme, wamefunga mfereji homuzi, yani asubuhi mchana ni homuzi. Siku moja nikakutana na mpendwa mmoja naye akanitisha. Nikasema hapo mtumishi wa Mungu, nikasema huyu naye kashakufa imani kiwango hiki. Tukawa tunaongea ongea mambo fulani ya dunia tu. Sasa, yani acha tu Pastor Kimaro, acha acha. Yule jamaa ametuweza, yani tutapigika vibaya. Nikamuuliza tutapigika? Akaniambia tena hapo bado tu, maana jamaa ameshika shingo ya dunia. Jamani, dunia ni mali ya Bwana na Baba ndio kaishika, sio mwanadamu. Kwa ni mtizamo wake tu. Yeye ni mtizamo wake tu. Mtu kashika shingo ya dunia, ila mimi mtizamo wangu, Mungu ndio ameishika dunia, alafu ameijaza dunia. Kwa mazingira ulionayo yanaweza kaathiri sana mtazamo wako, alafu ule mtazamo ukakupelekea kuporomoka kiimani kwa Mungu. Na kumbuka, imani ikisha poromoka, utegemee tu kuangukia pua. Enelewa watakatifu wa Bwana, kwa sababu hakuna hata siku moja mwenye haki wa Mungu ameishi bila imani. Ndio andiko linasema hivyo. Yaani usione hivi jamani, mtakatifu wa Bwana, unaweza kuwa kazi mwaka mzima lakini ukanawiri tu. Why? Kwa sababu mtu ameishi kwa imani. Unaweza kuwa na vikazi hivi lakini ukashangaa unajenga unaona. Kwani it's not because about the world economy, sio kwa sababu ya masuala mazima mazingira ya kiuchumi na ni kwa sababu kiwango gani unaishi kwa imani na huyu Mungu. Basi. Mwambie jirani yako, badili mtazamo wako kwa Mungu. Watakatifu, tunaelewana kanisa? Jamani, tuko pamoja. Alafu mwambie kuwa na imani kwa huyu Mungu wako. Hii habari tumeisoma ni ya Ibrahim. Wote tunamjua Ibrahim ni baba wa imani, si ndio? Naomba nisome mstari wa 6 sasa. Alafu utaona kitu hapo, ehe.
Mstari wa 6, neno la Mungu linasema, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili.
Hebu anza mstari wa 5. Ehe.
Mstari wa 5,
Huyo binti asiondoke huyo. Kama anaenda huko basi aende tu mara moja arudi.
mstari wa 5 neno la Mungu linasema, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Nisaidie, ehe.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Tumesoma hii habari ya Ibrahim. Wote tunafahamu sura 12 ya Mwanzo, Mungu anamuita Ibrahim kutoka nchi ya Wakaldayo. Sawa, eh? Anamtoa Ibrahim kule. Mnafahamu safari ilivyoanza. Sura nzima ya 12 Ibrahim anajikokota. Na nikwambie sasa, Mungu alimpa Abraham masharti matatu. Abraham baba yetu wa imani alitii mawili tu.
Binadamu, mazingira, mtizamo wake. La tatu hajalitii. Mungu alimwambia toka wewe kwa jamaa yako, yeye akatoka na jamaa. Can you see the difference? Amen. Jamani, can you see the difference? Kwa hiyo kutoka alitoka, nenda kwenye nchi ambayo wewe hujui, nenda tu nitakuongoza. Kweli akaenda, ajui Kanaani, lakini the problem aliambiwa toka wewe kutoka kwa jamaa, yeye akatoka na jamaa. Akamkokota babake Harani Tera, akazoana huko watu wakaenda, ikamchukua miaka 25. Mungu anamzungusha. Ni kasafari ka wiki moja tu, lakini anazunguka miaka 25 mpaka alipotengana na wote wale, akabaki yeye na mkewe tu. Ndio soma mstari sura ya 13. Mungu anaanza kumtokea Ibrahim baada ya kutengana na Lutu. Kule juu babake Tera alishakufa, kuna watu akawa ameshapukutika, akabakia Lutu tu akaendelea kumkumbatia. Sura ya 13 anaachana pale, Lutu anaenda Sodoma, Ibrahim anaenda wapi? Kanaani. Ndio Mungu anamtokea pale, ndio sharti ya tatu likatimia. Baada ya miaka 25 kuna watu wanataabika, kumbe kuna kakaburi kadogo sana kamekosewa. Baba akupe macho, Baba nipe macho nisikose kaburi zake kwa jina la Yesu. Ndio nawaambia leo, Ibrahim alimkosi miaka 25 ndio anaingia Kanaani. Sura 14 Lutu kule anaibiwa, anafanya nini? Anaenda anapambana. Sura 15 anakuja anaokoa wale, anakutana na Melkizedeki, anarudi Kanaani, anaachana na nani? Na Lutu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 10. Sasa sura ya 15 nayo inaanza baada ya hayo. Ndio mstari unavyoanza, si ndio? Abraham sura ya 13 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Maandiko yanasema Ibrahim alikuwa tajiri mwenye kila kitu. Lakini nisomee mstari wa kwanza kwa wa pili sura ya 15. Anasemaje?
15 kuanzia mstari wa kwanza. Neno Mungu linasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi.
Twende mstari wa pili.
Abraham akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Sikia. Rudi mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Yaani tuko tuweze kuelewa mambo ya mitizamo yalivyo. Jamani, amina kanisa.
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Nasikia. Soma mstari wa 13. Sura ya 13 mstari wa kwanza, pili, wa tatu.
Neno la Mungu linasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Nasikia.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini.
Basi. Kwa hiyo hapa tumekubaliana Abraham ni tajiri wa kila kitu katika dunia yake. Maana dunia yake utajiri ulikuwa ni dhahabu, fedha, mifugo, sio na vitu. Alikuwa na wafanyakazi wengi, alikuwa ni tajiri, si ndio jamani? Si ndio watakatifu wa Bwana? Sura ya 15 Mungu bado anajitokeza na mwambia Abraham, mimi ni Mungu wako na mimi ni nani? Ngao yako ndogo. Mmoja tu amesikiliza hilo neno. Mimi ni ngao yako kubwa sana. Hivyo una utajiri wa kila kitu, si ndio jamani? Alafu bado Mungu anajiisha na mimi niko pamoja, tena ni ngao yako kubwa sana. Lakini kuna kitu kinamtesa Abraham. Ni nini? Ni nini? Ni nini watu wa Mungu? Na Mungu alishamwahidi uzao wako utakuwa hivi, uzao wako utakuwa mwingi, lakini bado haoni. What's the problem? Mtizamo wake juu ya Mungu. Abrahamu anajitizama, anaona sasa mbona nimezeeka? Maana hapa tunazungumza unaenda mwaka wa 100 kwa Abraham, maana alitoka kule akiwa na miaka 75, maandiko anasema hapa huu ni mwaka wa 100. Abraham, mbona miaka 25, mbona sioni kitu? Badili mtizamo wako kwa jina la Yesu juu ya huyu Mungu. Jamani, haleluya kanisa. Alafu anza kumwamini Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Jamani, tuko pamoja watakatifu wa Bwana. Ingekuwa kizazi hiki tungesema watu wangeshakimbilia mpaka makohozi ya Na vitambaa vyenye majasho. Mungu aturehemu sana. Sasa Mungu atusaidie kweli kweli. Hivi nimeona kituko kingine kwenye dunia mpaka nimeogopa. Hii Dar es Salaam. Sawa jamani? Angalia kwenye simu yako. Sio sasa hivi baada ya ibada. Sasa hivi kuna mtindo mpya. Wangapi unataka upako? Amen. Pokea. Watu wanachukua vitambaa vimejaa, watu wanachukua tu. Unabii. Nasema pokea. Joshua upako. Alafu nawaza wengine ni somi, wengine yani, Mungu wangu tunaenda wapi dunia? Lakini Yesu alishasema siku hizi za mwisho tutajionea ukengeufu mwingi sana.
Amen.
Sasa tuache haya. Ili jaribu la Abrahamu ya miaka 25 ungekuwa wewe sijui ingekuwaje. Ungeshakimbilia mpaka Big G. Now, let us come back to the word of God. Mungu alichokifanya kwa Abraham. Maandiko yanasema Abraham katika hali ya kukata tamaa, utajiri Yesu anao, mifugo dhahabu Yesu anayo, fedha anayo, hiki anacho, Mungu yuko naye. Lakini jumla wa yote, Abraham kuna kitu kinamnyong'onyesha mpaka kikamaliza. Maana akiangalia mazingira, mtizamo wake unamwambia Sara ni mzee, siku zimekoma, haiwezekani tena. Maandiko yanasema mwisho wa siku Abraham akaingia kwenye nini? Kwenye nyumba, tenti yake, kwenye hema yake. Na mawazo haya yalimjia akiwa ndani ya tenti yake. Tumeelewana kanisa la Bwana? Jamani, tumeelewana watakatifu wa Mungu? Mtazamo huu hasi ukaanza kumjia akiwa ndani ya tenti lake. Na ndio maana hata Mungu anamtokea ndani ya ile tenti. Abraham anajibishana na Mungu vile vile. Yaani Mungu anamwambia mimi ndio kinda yako kubwa sana. Lakini Abraham yuko kwenye tent, haoni yote, anachoona it is over, hii haiwezekani tena. Why? It's because yuko ndani ya tent na mtizamo wake umeishia hapo. Kumbuka nyuma Mungu alishamwambia tembea, hiyo nchi yote nitakupa na uzao wako, tembea kote, lakini yuko ndani ya tent. Jamani, are we together, watakatifu wa Bwana? Nini Mungu alichokifanya katika yale maono? Mungu alimwambia chungulia dirishani zione nyota. Umesha kujiuliza kwani Mungu alishindwa kumwambia Abraham, hebu fungua tu dirisha uzione, kwani zisingeonekana nyota? Jamani, are we together, watakatifu wa Bwana? Nini kilipelekea Mungu kwanza amtoe nje ya tent? Ni ishu kuona nyota tu? Maana ingekuwa ishu kuona nyota, angebeba mchungulia kwenye kidirisha uzione nyota hizi, uzao wako utakuwa hivi. Kwani alishindwa Mungu? Kama issue ingekuwa ni kutizama nyota, kuna vitu vya kwenye Biblia lazima ujifunze hizi siri za kimbingu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. The problem was being caught in the tent. Shida ilikuwa alikuwa bound kwenye ile tent, kwa mtizamo wake ukawa umefungwa pale. Basi Mungu alichokifanya ni kimoja tu. Cha kwanza, aliona Bwana imani yake juu ya mtoto imeshaisha na mtizamo umeshaathirika na mazingira. Kwa sababu nilikuwa tu ndani ya tent, amezeeka, anajilalia tu, akigeuka hivi anahesabu kenchi, akigeuka hivi basi. Cha kwanza Mungu akamwambia mimi ni Mungu, kigacha kikubwa mno. Lakini jambo la pili Mungu alilomfanya kwanza ni kumtoa nje ya tent. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe, watakatifu wa Bwana. What's the matter? The matter is to change the perspective. Ili kumuondoa kwenye mtizamo wa ndani ya tent, kumweka kwenye mtizamo usio na mipaka. Maana tent lina mipaka, nje hakuna mipaka. Jamani, haleluya, kanisa la Bwana. Jamani, amina, kanisa la Mungu. Baba akupe kutoka kwenye hilo tent, Nisaidieni kusema amen wapendwa. The problem. Wangapi tuko pamoja? Kuna watu wameshindwa hata kufanya biashara. Kwa nini? Anajua wa Mungu anamwambia anza, lakini yuko ndani ya tent, nitaanzaje? Unajua sioni hata cha kuanza. Unajua hata mtaji wenyewe unajua. Unajua juzi niliongea na tulikuwa na semina ya vijana pale Ukonga section nzuri sana. Tulikuwa tunajifunza kuhusu vision. Sawa jamani? Jamani sawa pendwa eh? Na kwenye vision kuna nadharia kubwa mbili tu, mambo mawili tu Mungu alinipa. Sawa eh? La kwanza unaona nini na la pili unaonaje? Mtizamo tu. Jamani tuko pamoja? Tuko pamoja? Jamani tuko pamoja? Niliuliza watu, hey, wangapi wanataka kuona maduka? Wangapi wanakumbuka ile swali niende huko kwa vijana? Let me show you this. It's just perspective tu. Hii sadaka yangu sikupi. Hii ni shilingi ngapi? Sawa jamani, wote tunaona ni shilingi 10,000. Lakini unaionaje? Are we together? Kuna mtu hapa tayari kashaona msuko wa nywele mpya kwenye 10,000. It's just perspective tu. Jamani, tunaiona takatifu hapa. Sikusemi wewe suka msuko mpya, yaani uwe na amani sana. Na kuna mwingine kashaiona kijola hapa. Mwingine kashaona hereni. Lakini kuna mwingine kashaona huu ni mtaji. Yaani hapa huyu anaona kabisa anaenda kuchukua matunda asubuhi tu wapi? Buguruni, na asambaza hapa. Ndani ya wiki moja na shilingi 15,000, 5,000 imeongezeka. Kwa mwingine anaona wiki jipya, mwingine anaona faida. It's just perspective tu, ni mtizamo tu. Jamani, tunaenda pamoja watakatifu wa Bwana. Au mnaitamani haraka? Asante mama. Na wakasema kashaipigia bajeti. Hapa kuna nyanya, mwingine kesho kuna bizari na roiko. Na mwingine anaanza mchungaji aruhusu tu nikapate kilo nyama, nusu kwa sijala nyama wiki nzima. Yaani mitizamo yote inakuzunguka kichwani mwako kila mtu hapa. Sasa sijui nimbariki nani sasa? Nimbariki nani? Mama Yulia. Naye sijui mtizamo wake. Jamani, are we together watakatifu wa Bwana? Are we together wapenzi? Unaweza ukawa ndani ya tent la mawazo, la ngome ya mawazo likakufunga hapo. Vita vipi? Mbona unamzongazonga? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa bound kwenye tent la mawazo in such a way huwezi kuanza, huwezi kuona tena nje, bali umekatwa hapo kwenye mawazo. Hili ni gumu mno, hili haliwezekani, yani hili atafanya lishindwe. Hii nikae tu nisubiri neema ya Bwana, maana hili haiwezekani kabisa. Na mwingine kashinda, amechemka hivi, sasa siwezi, hebu ngoja niendelee. Lakini unasikia Roho Mungu anakuambia ukifanya unaweza, ila mawazo yamekusonga. Ukiangalia mazingira kwanza, hata mnapita njiani kwa biashara haiwezekani. Hapana, we are not operating on the world principles. Hizi zipo tu kanuni za dunia, lakini tuna operate kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jamani, wangapi tuko pamoja? Ulize jirani yako, uko kwenye tenti gani? Ulize tena, uko kwenye tenti gani? Alafu mwambie muamini Mungu, badili mtizamo wako.
Sura 12, sura 13, sura 14, Abrahamu tunasema anatembea na imani, kumbe ilikuwa bado juu juu. Ila hapa ndio comment ya kwanza inatoka. Abraham akamwamini Mungu. Alimwamini Mungu nini? Alimwamini Mungu ni Mungu asiye na mipaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. He is unboundary God. Jamani, haleluya, mtakatifu wa Mungu ni Mungu ambaye hana mipaka. Sasa anza kumwangalia Mungu, umemwekea mipaka gani? Na yamkini kwenye afya yako kuna kampaka umemwekea Mungu, hako ni katete, anza kuondoka. Yamkini kwenye huduma yako ulishaanza kumwekea Mungu kamipaka, hiyo ni nini jamani? Ni katete kakuondoka haraka, hako ni kaibu umejifungua, kutoka huko kwa jina la Yesu. Jamani, amina kanisa. Jamani, haleluya wapenzi. Ni kampaka gani umemwekea Mungu kwenye maisha yako? Kuna watu wengine washajikatia tamaa, hiyo ni mipaka tu umeshamwekea Mungu. Unajua kwa umri huu hata wanazuoni wanasema umri ukishapita huwezi kuolewa tena. Unajua ni kawaida. Ako ni kamipaka ushamwekea Mungu, toka huko kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Na unajua aina ya mume niliye naye, wewe mjui tu, hata mama yake mzazi aliniambiaga wakati ananioa, umwezi mwanangu. Kwa najua aina ya mume basi tu, yani ni jiwe huyu. Ondoka kwenye mpaka kwa jina la Yesu. Mungu is unlimited. Jamani, haleluya. Jamani, amina kanisa. Au unajua kanisa lile mimi hata sioni vijana. Hapo nende jingine. Kwani kumwekea Mungu mipaka? Kwani Mungu alimwambia mwaka atatoka hapa au mkeo atatoka hapa?
Amen.
Jamani, are we together? Ni wewe ndio unamwekea mipaka, lazima atoke hapa. Ila Mungu hana mipaka hiyo. Jamani, are we together? Wangapi tuko pamoja? Kuna kampaka gani umemwekea Mungu? Au unajua hapo ofisini promotion haiwezekani kabisa. Kwanza wako wasomi zaidi yangu. Mimi najua tu, unajua hii bwana haiwezekani. Hapana, hako ni kampaka umemwekea Mungu. Ondoka huko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anza kumwamini Mungu asiye na mipaka. Jamani, haleluya, watakatifu wa Bwana. Naomba tusimame kanisa la Bwana. Mambo manne nikupe haraka haraka kabla hujasimama. Mambo manne ya kufanya, nini cha kufanya? What shall we do so that I can be, ili kwamba tuweze kumjua huyu Mungu hana mipaka. Nisome 1:18 anasemaje ile? Waefeso 1:18 19 anasemaje? Sikilizeni hapo what the Bible says.
Mungu inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya nini?
Ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Yakishatiwa nuru tufanye nini? Tutoke tufurahie, tupite pite kwetu tujitambe au tufanye nini?
Mjue tumaini la mwito wake.
Listen, listen. Hebu rudia, mwanangu hajakuelewa. Mungu wangu tusaidie.
Sura ya kwanza mstari wa 18 neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Listen. Listen. Macho ya nini? Yafanye nini? Listen, sentence inayofuata tufanye nini?
mjue tumaini.
Basi. Basi. Macho kazi yake ni nini? Hapa kinachozungumza ni nini? No, hamjakuona. Rudia tena mwana. Yaani hatuondoki hapa mpaka saa 6, mpaka tuelewe hiki. Jamani.
Mstari wa 18 neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho yatiwe nuru ili nini?
mjue tumaini la mwito wake,
Listen. Basi. Kazi ya macho ni nini?
kuona.
Lakini hapa inazungumza nini? Jambo bado watu hawajakupata.
Mstari wa 18 neno la Mungu linasema,
Kuna mmoja anaanza kumsikia kwa mbali, kuna mmoja anaanza kwenda naye. Baba, katika jina la Yesu tusaidie, ninaanza kumuona mmoja anaanza kwenda naye hapa. Jamani, haleluya, kanisa la Bwana. Yaani vinginevyo hatutoki hapa kama umeshaagiza mandazi, acha yaharibike. Utakunywa chai ya saa 6 leo, lakini mpaka tuelewe hiki kitu. Unisaidie kusema amen kwa jina la Bwana.
Amen.
Kama umeweka oda za chapati, wacha Ziende. Mwanangu rudia bado.
Mstari wa 18, neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho yatiwe nuru, ehe.
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo.
Listen. Kazi ya macho ni nini? Maandiko yanasema nini hapa?
Tujue.
Ni kujua. Kwa hiyo utaona hapa yanazungumzwa macho, sio haya mitizamo yako, ni kubadilika mtizamo ili uweze kumjua Mungu asiye na mipaka.
Amen.
Jamani, haleluya! Maana kwa macho yako utaiona mipaka, ila kwa macho ya kimungu hautamwona Mungu mwenye mipaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapo itakupa mtizamo mwingine wa kumjua Mungu, sio wa kumjua Mungu is an understanding.
Amen.
Vinginevyo ingekuwa Kiswahili chetu tungesema macho yenu yatiwe nuru ili muone ukubwa wa Mungu. But he's not talking about seeing, he is talking about insight, about perspective, about vision. Oh my Jesus, anazungumza habari ya mtizamo ili kumwelewa Mungu. Jamani, haleluya kanisa.
Amen.
Ngapi tunaanza kwenda pamoja? Watakatifu ngapi tunaanza kwenda pamoja? Sasa hebu malizia hapo tuone tumjue Mungu kwa lipi. Alafu nitakwambia sentensi nyingine tusimame. Tumjue Mungu kwa lipi, eh?
Nasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
Tujue tumaini la mwito wake lilivyo, ehe.
na utajiri wa utukufu wa urithi wake
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake
katika watakatifu jinsi ulivyo,
katika watakatifu jinsi ulivyo,
na ubora wa ukuu wa uweza wake
na ubora wa yaani hapa nakupa tuweze kumwelewa Mungu, maana hapo macho yako tena hayatakiwi. Macho yako ameshaona Mungu ana mipaka. Hiyo ukibadilisha mtizamo, ukienda mtizamo wa kumjua Mungu, huyu ndio Mungu